Namna moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutoka kaunti ya Bungoma ambapo baadhi ya wabunge katika mrengo wa Kenya Kwanza wanaendelea kumshtumu ama kushtumu utendakazi wa mawaziri kwa kile wanachosema hawafuati sheria wanapotekeleza wajibu wao wa kikazi. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Mercy Kibe.
Mbunge wa hivi punde kutetea kuhusu utendakazi wa mawaziri ni mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga, ambaye anasema mawaziri wanaendeleza hulka ya kubuni sheria kiholela bila kuhusisha bunge na hivyo kuwawekea mzigo Wakenya bila ya kujali gharama ya maisha ilivyo sasa.
The first thing ya kusema kwanza, huyu waziri ambaye amesema ameamuka tu asubuhi na kukazeti, na by the way hata haulizi bunge sisi, hakuji kuuliza bunge, nataka kugazeti hizi rules. Anagazeti kwamba sasa ukioa bibi mpaka ulipe certificate marriage. When I pay, ni mimi ukitaka mimi nikulipe wewe pesa, wewe ni serikali, wewe ndio mwenye bibi. Mimi I'm supposed to pay dowry. Mimi siwezi lipa mahari na nilipe tena government. We cannot go that direction. You can't go to tax everything. Mwenye alisema kita, and I'm saying eti amepunguza sasa kutoka kwa 2,000, hiyo pesa itoke kabisa totally. Kukuwa Kenyan is to be a citizen. And to be a citizen, you cannot bribe. You can't buy to be a citizen. That's why you are now a Kenyan by soil. But by blood, your father and your mother are not Kenyans. You might be Ugandan by just sanguinis and a Kenyan by just solely.
Kulingana na Kalasinga, hatua ya mawaziri kuendeleza hulka ya kufanyia marekebisho sheria katika wizara wanazoongoza bila ya kuhusisha wabunge huenda ikazamisha serikali ya Rais William Ruto. Kalasinga akizungumza nyumbani kwake na kituo hiki, anasema mawaziri wamejiwekea madaraka na sasa wamejiona kusema na hawana haja ya bunge la kitaifa, akipigia mfano wizara ya usalama wa ndani Kithure Kindiki alipotangaza mabadiliko ya gharama ya hati ya kusafiria, kitambulisho cha taifa, kibali cha kazi, cheti cha kuzaliwa na kifo.
ID cards are going to be free and for free. Now for example, mimi niende katika kila village kwa matanga, nianze kuanzia vijana wangu. Vijana, kesho nataka mkuwe na vitambulisho ndio tushike kura. Na ujue kitambulisho kwenda ni 1,000. Will I as a member pale watakuwa na usitupatie 1,000 sasa. Yes, it is very, na kama unajua unataka kujua shida iko katika village ndani hapa, shilingi 1,000 ni pesa mingi. 1000 shillings katika some families hapa inawasalisha mtu kwa mwezi mmoja.
Mbunge huyo anashikilia kuwa taifa liko katika hali tete kiuchumi kutokana na misimamo mikali ya baadhi ya viongozi serikalini, akisema wabunge katika mrengo wa Kenya Kwanza wangepinga mapendekezo ya bajeti ya mwaka wa 2023-2024, gharama ya maisha haingekuwa ghali kama ilivyo kwa sasa.
Nilipinga finance bill. Mnajua? Hey, I got a problem. Lakini ni kwa nini nilipinga finance bill? Mimi nilikuja hapa nikazunguka kwa crowd hapa. Nikauliza watu yangu, iko kitu hapa naenda kupiga. So wakati watu walisema Majimbo, wewe ni mbunge wetu na tunakuamini, hii finance bill itatuumiza, the finance bill. Sasa huyo mtu wa chini kabisa mwenye alikuwa anasiaka na shilingi 7 sasa mpaka aende na 15. Hiyo ndio maisha ngumu inakuja chini hapo kabisa. So that life we must look for a way as a country. We must look for a way. And the only way to bring down the life ya watu wakuwe sawa ni kuangalia mafuta. If you come to your home on a weekend and you get around 200 students in your home, they all want fees. Those are the impact of hard life.
Kalasinga vilevile ametetea ripoti ya Infotrack iliyomworodhesha hivi karibuni kama mbunge bora mchapakazi kaunti ya Bungoma, akipinga wanasiasa ambao wamekuwa wakitoa madai kwamba huenda alitoa hongo kwa kampuni hiyo.
Not a member of parliament of the past. I'm not a member of parliament for now 2 years in the office. Yes, wabunge wanaanzanga na moto mzuri kazi, lakini wanafika mahali wanateremka chini. Ni wale officers ambaye unafanya nao kazi pia. Unaweza anza vizuri na wanaanza kurudisha chini. But me, I'm happy about my officers. Wakati nilianza nao chini, inaendelea kupanda because wakati nilianza na 30 million. Nimeona wamesema mheshimiwa tupande uende 48 million, tupe wanafunzi wasome. So that is moving me on a high radar.
Yeah. Saa zingine pia inaweza kuja chini, scale ya mheshimiwa inaweza rudi chini, step ikuje chini, power irudi chini, aanze hata kuperform very poorly kama ataanza kuona utamu wa kiti. Unajua unaweza pata kiti ya mbunge na wanaanza kukuita mheshimiwa, wanakuimbia, unapata gari mzuri. Sasa unaanza kuenjoy in power and you forget the voters. The moment unasahau wapiga kura wako, werevu wanajua nani ako nao wakati wa shida. Wakati ya matanga, mtoto amekufa, mtoto mchanga wa miezi 3, mimi ni mbunge, mpaka niende hiyo matanga. Mimi every Tuesday I'm on the ground, I'm with my people. Na mimi labda mimi nilichukuliwa kutoka kwa watu. I was taken from a poor background, a very humble background. This is where I belonged.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Kibemasi.